Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji wa Maridadi Media? Zikiwa zimepita takriban wiki moja tangu Harmonize kuonesha nia ya kwamba anataka kuingia kwenye boxing, alishare kwenye ukurasa wake wa Instagram, aliandika kwamba ushindani kwenye mziki umepungua sana, nguvu nyingi zimehamia kwenye media. I think it's high time to show the world another party for men, another game that I can really play. Tag your favorite professional fighter who won at least one bet please. Na maanisha Harmonize lengo kubwa alikuwa analihitaji ni kwamba anahitaji kupambana na bondia Hassan Mwakinyo. Sasa kupitia skendo nyingi sana ambazo zimeweza kutembea, akaja akachat na Hassan Mwakinyo kwenye ukurasa wake wa Instagram na akashare baadhi ya post ambazo alikuwa akichat na Hassan Mwakinyo. Video hii hapa tumekuwekea hapa inamuonesha Harmonize akiwa gym, lakini vile vile akijiandaa na boxing.
I just want to say thank you so much for supporting my music. It's been a crazy year so far. 2024. I've been missing my point, and I've been trying to calm down. And I just want to say this.
Sasa bwana, suala hili hapa limekuwa kubwa na kumchukiza ama kumkera Hassan Mwakinyo na kusema kwamba hawezi akapigana na Harmonize. Yeye anachokitaka Harmonize kwa sasa ni kufanya promo ili aweze kurudi kwenye game kwa sababu amepotea kwenye game. Amesema Harmonize akiwa tayari basi aweze kumjulisha ili aweze kuandaa hiyo fight. Hii hapa video nimekuwekea hapa ambayo ameishare Hassan Mwakinyo kwenye ukurasa wake wa Instagram.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Only jamii ya muslimina. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Only jamii ya Mogadishu family. Nimeendelea kusisitiziwa mara nyingi na kijana wa Kimakonde binti Chimanogo huyo kutoka Nachingwea Milimani Juu. Hamu yake na shauku yake kulingana na anaosifiwa na mpenzi wake kuona kuwa anaweza ku challenge. Na nafikiri hii tabia yake ya kuwa anataka kujaribu jaribu kila sehemu anapofanya vitu watu imemfanya ameangukia mahali pabaya safari hii. Nawishi awe mfano kwa watu wengine. Lakini pia nimkaribishe na ya kwamba upande wetu sisi hatuhitaji elimu, hatuhitaji kujua kusoma na kuandika wala Kiingereza kizuri. Tunahitaji maamuzi na moyo mgumu. Kwa hivyo nikukaribishe, lakini pia nikutahadharishe ya kwamba siku ya fight yangu mimi na wewe ikitokea, huenda wasanii wa mziki pamoja na washabiki wanaweza kuwa washabiki wangu wa kudumu, lakini pia huenda wasanii wa mziki na washabiki wa mziki huenda wakawa maadui yangu wa kudumu. Siombi mabaya, lakini sitamani ifike hatua serikali ya Tanzania itamani na ngumi nazo zifungiwe kama ambavyo iliwahi kutokea awali kwenye serikali ya upande wa wenzetu visiwani. Salamu alaikum.